Ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yako iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwako Yesu twasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu twasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Ukiitwa hukumuni, nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwako Yesu twasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Nikiitwa hukumuni, nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Damu yako na sadaka, tegemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwako Yesu twasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu twasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Unaweza mbele za Bwana, unaweza ukamwabudu Bwana. Tunalitukuza jina lako Bwana wa uzima. You are the glorious God. We give all the praises and all the honor. You are full of goodness and mercies. Bwana wa uzima, Mungu usiye milele. Pokea sifa Jehova God. Pokea sifa King of Kings. Pokea sifa Bwana wa uzima. Pokea sifa Bwana wa uweza. Unatawala, unatamalaki. Jina lako li juu ya majina yote Bwana. We appreciate you, King of Kings. Pokea sifa Bwana. Tunakuabudu Mungu mkuu, tunakuabudu Bwana wa uzima. Unastahili.
Sifa asubuhi ya siku ya leo. Tunakubariki Jehova God, tunakubariki Mungu wa uzima, tunakubariki Baba wa uweza, tunakubariki Mtakatifu. Peke yako wewe ndiwe Mungu, peke yako ndiwe Mungu, peke yako ndiwe Mungu. Unastahili sifa Bwana, unapendeza mahali hapa, unapendeza Jehova God, unapendeza Mungu wa uzima, unapendeza Bwana. Asante Jehova God, tunalitukuza jina lako. Asante King of Kings, wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Thank you Jesus. Hallelujah.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna oh kama wewe Bwana, hakuna Mungu mwingine kama. Tunainua mikono yetu tunasema, hakuna
Hakuna Mungu
mwenye nguvu kama wewe, hakuna Mungu juu mbinguni na duniani, hakuna mwenye nguvu kama wewe, mwenye matendo kama yako, hakuna mwingine. Nimeona hakuna, sina mwingine, sina mwingine mwenye matendo kama yako, hakuna mwingine. Watakatifu waseme mwenye nguvu kama zako. Rato para bara baba, hakuna Mwenye enzi twakuabudu, maana wewe ni mkuu. Mwenye enzi twakuabudu. Maana wewe ni mkuu, tunasema maana wewe ni mkuu, mwenye enzi twakuabudu. Maana wewe ni mkuu, mwenye enzi twakuabudu. Maana wewe, Bwana wewe, maana wewe ni mkuu, Baba wewe ni mkuu, mwenye enzi twakuabudu. Wewe, wewe Bwana, maana wewe ni mkuu, mwenye enzi twakuabudu. Simame mbele zako, nani akupinge? Ni nani sasa? Nani asimame mbele zako, nani akupinge? Bwana watetemesha, tunasema oh. Watetemesha milima hata ziwa, oh. Nani
Nani
wewe peke yako unaweza kutetemesha, watetemesha, watetemesha milima hata ziwa, nani oh, maana wewe, maana wewe ni mkuu, maana wewe ni mkuu, mwenye enzi
twakuabudu.
One more time. Maana wewe, maana wewe,
Maana wewe
Adonai.
Asante Bwana mwenye enzi, wewe ni mkuu, unastahili sifa Bwana. Ni nani akupinge? Wewe una uwezo, unastahili Bwana wa uzima. Peke yako wewe ni Mungu, haulinganishi na chochote, haulinganishi na yote Bwana. Unatawala na unatamalaki, unamiliki mbingu na nchi Bwana, hakuna wa kukupinga. Asubuhi ya siku ya leo tunalitukuza jina lako Bwana, unastahili sifa Jehova God. Umeinuliwa sana na umetukuka. Peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ni Mungu. Unatawala Bwana wa uzima. Asante Yesu, asante Bwana, asante Jehova God. We appreciate you. Sifa hizi zote ni zako Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu, Wewe ni Mungu wetu. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri, shangwe na nderemo. Haleluya, haleluya. Msalimie aliye kando, aliye karibu nawe, mkaribishe kwenye ibada ya siku ya leo. Mwambie Yesu anakupenda. Haleluya. Tunaenda kuingia katika kipindi cha sifa kwa dakika kama 10 hivi, halafu tutakuwa tukisikia neno la Bwana. Karibu mwenye atatuongoza kwa sifa for 10, just 10 minutes. Karibu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane juu kwa hewa. Haleluya. Na tabasamu jamani. Haleluya. Nisikie haleluya iko na nguvu. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Are you happy to be here? Are you happy to be in the house of the Lord? And David says, I was glad when they told me, twende kwa nyumba ya nani? Twende kwa nyumba ya nani? Amen, amen, amen. Salimia jirani mwambie karibu. Welcome to the first service. Welcome to the first service. Amen. Salimia mtu jamani, mkaribishe kwa ibada ya leo. Eh? Na umpatie tabasamu, hug the huggable. Salimia mtu, muonyeshe upendo wa Kristo. Amen. Amen, amen, amen. Kuna wimbo unasema utayarejesha maono yangu. Ambia mtu anarejesha maono. Come on JCC, anarejesha maono. So I don't know if this is a new song ama wote tunajua, but tunaweza learn pamoja, si ndio? Nasema ijapo safari iwe na ugumu, utanishika mkono, ijapo adui aje kwa vishindo, bado yeye yuko nami. Is a new song? All right. Yes, amen. Hallelujah. Pigie mchungaji makofi mazuri. Ameonea huruma. Amen. Hallelujah. Give us a praise beat. First one. Haya, nipe makofi yetu tatu. Yetu. Yetu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Come on. Yes. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Hallelujah. Patie Bwana vigelegele, vigelegele, vigelegele. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, tumwinue ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, tucheze ametenda mema. Oh,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
come on. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, tumwinue ametenda mema. Sema
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
ainuliwe. Oh, tucheze Bwana wa mabwana, tumwinue ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, tumwimbie Bwana wa mabwana, kwa zaburi ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Makofi, makofi. Oh, tumwinue Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ametenda mema. Jehova ametenda mema. Masia ametenda mema. Daima ametenda mema. Yes. Hallelujah. Wapi vigelegele jamani? Hallelujah. Oh, ametenda mema. Baba ametenda mema. Yesu ametenda mema. Masia ametenda mema. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Haleluya. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Haleluya. Oh, ni wa uzima. Oh, ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Yesu ni wa uzima. Sema ni wa uzima. Ai ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Yesu ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Ni wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Haleluya. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima wa milele, ni wa uzima. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kweli Yesu ni wa uzima, tena uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri wa kusikia neno. Sema kusikia neno. Mpigie Yesu makofi mazuri tunapomleta mchungaji Pastor Lucas. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu. God bless you.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tupigie Bwana shangwe, makofi, vigelegele. It's yet another wonderful Sunday. Kwaya nitamruhusu kuketi tafadhali. Thank you for the wonderful ministration. Tuwapigie makofi mazuri. Is yet another Sunday when we are happy to be in the presence of the Lord. Tunashukuru sana kukuwa na huu wakati mbele ya Bwana. I just want to welcome my brother Jacob akuje tafadhali to help with the translation in Kiswahili.
Amen.
So today we are going to talk about the seasons of life,
Leo tunaenda kuongea kuhusu majira ya maisha.
and we are going straight to Ecclesiastes chapter number 3.
Naenda katika kitabu cha
Mhubiri
Mhubiri
sura ya 3.
Sura ni ile ya 3.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Please, Chris, take a microphone. You'll be helping me with reading the verses. I trust yours is King James. Eh?
Napenda ile Biblia ya tafsiri ya Wafalme.
Yeah, mine is very dilute. Sometimes it gives the different kind of interpretation. It's very simplified.
Hii yangu kuna venye imefanywa ikawa rahisi.
So once again, I'm saved. I love the Lord.
Tena nimesema nampenda Mungu.
I welcome each and every one of you into the service.
Nakaribisha kila mmoja wenu katika ibada.
Ecclesiastes chapter 3
Katika kitabu cha Mhubiri kifungu ni kile cha 3
from verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
Yes, Chris, you are ready? So before even we read from Ecclesiastes 3 chapter 1, I just want to define seasons. Seasons are the times of life that we pass through.
Kabla tujaanza kusoma katika kitabu cha Mhubiri, nataka niende nikaweze kuelezea kuhusu majira.
Sometimes you are up, sometimes you are down.
Wakati mwingine uko juu, wakati mwingine uko chini.
Sometimes it's very smooth, sometimes it's very rough.
Wakati mwingine imekuwa rahisi na wakati mwingine imekuwa ngumu sana.
So in the spirit of being mature Christians,
Lakini kwa kukuwa umekomaa katika wokovu ama kukiwa Mkristo,
it will be wise to be discerning of the times and the seasons,
ni vizuri kukuwa na hekima ya kujua majira na nyakati,
so that when there is a period of silence from heaven,
ndio ujue wakati kunakuwa na kunyamaza kule mbinguni,
we should understand what is happening.
tunafaa kujua ni nini kinafanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe we are together now.
Nafikiria tuko pamoja sasa.
Okay, so Chris, read for me up to verse number 8.
I'll read Ecclesiastes chapter 3 and verse 1 to 9. The Bible says, there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and a time to build. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. A time to scatter stones and a time to gather them. A time to embrace and time to refrain from embracing. A time to search and a time to give up. Time to keep and a time to throw away. A time to tear and a time to mend. A time to be silent and a time to speak. A time to love and a time to hate. A time for war and a time for peace. Verse 9. What do workers gain from their toil?
Verse 8. Thank you.
Amen.
Amen.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako.
As we share it, may the Holy Spirit give us the revelation.
Tunapoenda kushiriki, acha Roho wako Mtakatifu akatupe kuelewa.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
So the preacher, King Solomon, has explained to us several seasons here
Mhubiri ambaye ni Mfalme Suleimani
that people pass through.
ameelezea kuhusu majira ambao watu wanapitia,
And he has begun very well saying that in verse 1 that there is a time for everything,
na ameanza vizuri na kusema kuna wakati wa kila kitu ama wa kila majira.
a season for every activity under heaven.
Kuna wakati wa kila kitu chini ya mbingu.
So whatever you may be passing through right now
Inawezekana kuna kile unachopitia saa hii
is what maybe I passed through yesterday.
ni hicho hicho nimepitia pale jana,
And maybe someone else is going to pass through tomorrow.
na mwingine ataweza kupitia kesho.
So you have to be discerning and aware of the seasons in your life,
Kwa hivyo unafaa kuelewa na kujua majira katika maisha yako,
so that it does not surprise you when something happens.
ndiposa isiweze kukushtua wakati kitu kinapofanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
In verse number 2, he's talking about a time to be born and a time to die.
Hapo mstari wa pili inasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Of course, when a child is born,
Unajua kwamba wakati mtoto anapozaliwa
that is a season of joy.
huo unakuwa ni wakati, ni majira ya furaha.
I remember when my son was born,
Nakumbuka wakati kijana wangu alizaliwa,
I was so excited.
nilikuwa nimefurahia sana.
Where I was working,
Mahali nilikuwa nafanya kazi,
everybody from the person at the gate to the director, they knew that my child had been born.
kila mtu kutoka mahali kwa malango mpaka kule kwa mkubwa walikuwa wanajua mtoto amezaliwa,
Oh, I have a bouncing baby boy. Oh, there's a bouncing baby boy.
ya kwamba mimi niko na kijana ambaye ni mzuri ambaye amezaliwa.
I was so excited.
Nilikuwa nimefurahia sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Seasons. We're talking about seasons.
Tunaongea kuhusu majira.
So that was the time to be born.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni wakati wa kuzaliwa.
Those are the good times.
Haya yanakuanga ni majira mazuri,
When something good is happening in your life,
wakati mambo mazuri yanafanyika katika maisha yako.
I like to call it the mountain season.
Nataka niyaite nyakati za mlimani.
This is when everything works.
Hapa ni mahali ambapo vitu vinafanya kazi.
Whenever you pray for something, the answer comes immediately.
Wakati unapoomba kitu kinakuja tu kwa haraka.
Destiny connectors are the ones chasing after you.
Watu ambao wanakupeleka katika hatima yako ndio wanakufukuza ama wanakutafuta.
If you are looking for a job, you get 3 or 4 offers
Kama ulikuwa unatafuta kazi unapata hata 3 4 ambazo unaitiwa.
until you are the one now to choose.
Unakuwa ni wewe unachagua.
Hallelujah.
Haleluya.
It is so smooth
Inakuanga rahisi.
that you believe God is so near.
Unaona ya kwamba Mungu yuko karibu sana.
Before even you pray, He answers.
Hata kabla hujaomba anajibu.
Especially when you are newly saved.
Pardon.
Umeokoka tu.
Wakati umeokoka tu hivi karibuni,
The things happen so quickly.
mambo yanafanyika haraka sana.
God wants to show you that He is with you.
Mungu anataka kuonyesha ya kwamba yuko nawe.
There are no problems that time.
Hakuna shida wakati ule.
Even when you get sick, you just get healed so quickly, so miraculously.
Wakati unakuwa mgonjwa na kuponya haraka.
It is a season where everything just rushes at 100 kilometers per hour.
Ni majira ambao mambo yanakimbia haraka sana.
The breakthroughs come one after the other.
Kufunguliwa kwako kunakuja baada ya moja kwa nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the time that most of us love so much.
Huu ni wakati ambao wengi wetu tunaupenda sana.
Because you see God being a constant near friend.
Maana unaona Mungu akiwa ni rafiki wa karibu sana.
That when you pray, you take your prayer issues to Him, He just answers.
Wakati tu unapeleka maombi yake kwako anakujibu.
Things are just happening.
Mambo yanafanyika tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Isn't this a wonderful time?
Huu ni wakati mzuri aje?
A time to be born.
Wakati wa kuzaliwa.
But the problem is,
Lakini shida ni
when the things become too smooth,
wakati mambo yanaenda vizuri sana,
when there is no hardship in your life,
wakati hakuna magumu maishani mwako,
there is a sin that easily comes.
kuna dhambi ambayo inaingia haraka.
In Deuteronomy chapter number 8,
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kifungu ni kile cha 8,
God is warning the Israelites
Mungu anawaonya Waisraeli
that when I take you to that land,
ya kwamba nitakapowapeleka katika ile nchi, ile nchi ya asali na maziwa,
the land of milk and honey, when there is a lot of prosperity in your life,
mahali kuna kufanikiwa sana katika maisha yako,
do not become like those of the promised land.
usikuwe kama waliokuwa kwa ile nchi ambayo ni ahadi.
Because when everything is okay,
Wakati mambo yako mazuri,
there is no need even for you to go for overnight prayers.
hakuna hata haja ya kwenda hata katika kesha.
Even you have no prayer items, by the way.
Hata wewe una mambo ya kuombea, kila kitu kipo.
Everything is there. Hallelujah.
Haleluya.
So the people who were living in the promised land before the Israelites,
Kwa hivyo wale watu walikuwa wanaishi katika ile nchi ya ahadi kabla ya Wanaisraeli,
they were so used to milk and honey and everything being easy
walikuwa wanakunywa maziwa na asali, ilikuwa mambo yao ni rahisi,
that it became just normal.
ikakuwa tu ni kitu ya kawaida,
It became as if it was a guarantee.
ilikuwa ni kitu ambayo ni kama imeamrishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So sometimes when it is so secure,
Kwa Mahali ambapo uko salama,
When things are so comfortable,
mambo yakiwa sawa,
you start losing the need for God in your life.
unaanza kukosa ile kupenda Mungu.
When the gifts increase so much,
Wakati zawadi zinaongezeka sana,
when the blessings overtake you,
wakati baraka zinakupita ama zinaku overtake, zinakutangulia,
you start entering a comfort zone.
unaanza kuingia mahali pa salama ama pa kutulia.
It is no longer about God.
Inaanza kuwa si tena Mungu.
You start thinking that I'm talented,
Unaanza kuona ya kwamba mimi nimehitimu,
that it's because I'm smart,
ni kwa sababu mimi niko sawa,
it is because I'm very intelligent,
ni ya kwamba mimi niko na hekima sana,
it is because I'm well educated,
ni kwa sababu mimi nimesoma sana,
it's because my family is a family that is of high status.
ni kwa sababu familia yangu iko na cheo kikuu ama wako mahali pa juu.
Because we come from a dynasty family.
Maana wewe unatoka katika familia ambayo ni kuu ama iko na nguvu,
Those people who are born with a silver spoon, everything is just handed to them.
watu ambao wamezaliwa katika kijiko ambacho ni cha fedha.
So in Deuteronomy chapter number 8,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 8, Paulo alikuwa Kumbukumbu la Torati,
God was warning the Israelites. He warned the Israelites
alikuwa anawaonya wana wa Israeli
that even in that comfort,
hata mahali pale pa salama,
even when things are okay,
hata wakati mambo yako sawa,
you should always worship God.
unafaa umwabudu Mungu.
You should never be complacent.
Usikuwe tu mtu ambaye ametulia,
Because this is a season that you are passing through.
maana haya ni majira unayopitia.
Hallelujah.
Haleluya.
If you don't know that the mountaintop is a season,
Kama wewe hujui ya kwamba katika juu ya mlima ni majira,
I love the way Psalms 23 explains this,
ninapenda vile Zaburi inaposema katika 23 inasimama vyema sana.
because it starts very well in describing the mountain experience.
Yeye anaelezea vile mlima uko.
David says that the Lord is his shepherd,
Daudi anasema ya kwamba Mungu ndiye mchungaji wake,
that he shall not want,
yeye hatapungukiwa na kitu,
that the Lord will lead him to green pastures.
ya kwamba Mungu atamuongoza katika majani mabichi,
He will lay him beside still waters.
yeye atamweka katika maji matulivu,
He will lead him along paths of righteousness for his name's sake.
yeye atampitisha katika mahali pa utakatifu kwa ajili ya jina lake.
And then we enter the second season now.
Na hapo tunaingia katika majira ya pili,
In Ecclesiastes, he's talking about in verse number 2, chapter 3, verse number 2,
pale mstari wa pili katika kitabu cha Mhubiri,
that Mhubiri, that there's a time to be born.
ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa
And now we come to the part that people don't love, the time to die.
na kuna ile watu hawapendi sana wakati wa kufa.
Hallelujah.
Haleluya.
And in Psalms 23, he talks about, as I go through the valley of the shadow of death.
Na katika Zaburi 23 inasema kuhusu hata nikipitia katika uvuli wa mauti.
Notice we were in the mountain top.
Jua ya kwamba tulikuwa juu ya mlima
And every mountain has a valley.
na kila mlima uko na bonde,
When we are being laid beside the green pastures, beside the still waters,
mahali ambapo umewekwa karibu na maji matulivu, mahali kuna majani mabichi,
that was very wonderful.
ambapo palikuwa pazuri sana
And God was so near, so good.
na Mungu amekuwa mzuri sana pale.
But now it's time to walk through the valley of the shadow of death.
Lakini ni wakati wa kupitia katika bonde la uvuli wa mauti.
This is a time
Huu ni wakati wa kufa.
to die. This is the time of loss.
Huu ni wakati wa kukosa.
This is a time of wilderness.
Huu ni wakati wa jangwa.
There is a time Pastor Zipporah preached about the wilderness until I was shocked, until I wondered, hi.
Kuna wakati mchungaji aliweza kuhubiri kuhusu jangwa mpaka nikashangaa.
And she was talking about Kadesh Barnea and that, how the Israelites were suffering there.
Alikuwa anaongea kuhusu Kadesh Barnea, pale ambao wana wa Israeli waliteseka sana.
And it's as if she was speaking about my life.
Na ni kama alikuwa anaongea kuhusu maisha yangu.
Hello. This wilderness is not good.
Hapa kwa jangwa hapa si pazuri hapa.
This time to die
Hii wakati wa kufa huyu si rahisi.
is not easy. There was no water during that time.
Hakukuwa na maji wakati ule.
The Israelites were suffering so much.
Wana wa Israeli walikuwa wanateseka sana.
They started yearning for the time when in Egypt they were eating of four things: garlic and meat,
Wakaanza kukumbuka vile walipokuwa wanakula pale Misri, wakikula nyama na vitu mzuri mzuri na kitunguu saumu,
onions, kitunguu saumu, and even water.
kitunguu maji na watermelon.
I don't know why it seems funny for me that somebody is missing kitunguu saumu. Well, that thing is very bitter.
Mimi nashangaa ati mtu anapenda hiyo.
But sometimes,
Lakini wakati mwingine,
when you are passing through this wilderness and you're not aware that it is a season,
wakati unapopitia katika jangwa, uele yangu kama ni majira.
even slavery seems as if it was better.
Lakini sasa inaonekana ya kwamba hata utumwa ilikuwa rahisi ama ilikuwa sawa, ilikuwa afadhali.
A time to die. A time to die.
Wakati wa kufa,
A time of losing hope.
wakati wa kukosa tumaini,
A time when nothing works.
wakati ambao vitu hazifanyi kazi,
It seems as if God is no longer aware of your existence.
inakaa ya kwamba ni kama Mungu hajui kama unaishi.
You start even hating people.
Unaanza hata kuchukia watu.
Because at this time,
Kwa sababu wakati huu
the Lord will make sure that all those people that you thought could help you,
Bwana atahakikisha kwamba watu ambao ulikuwa unafikiria watakusaidia
they will disappear from your life.
watatoweka kwa maisha yako.
Or they will not be able to help you.
Hata hataweza ama hataweza kukusaidia.
You will be left alone in that season.
Utaachwa peke yako katika ile majira,
Because the Lord wants to break you.
maana Mungu anataka kukuvunja.
Hallelujah.
Haleluya.
You remember what he did to Job?
Unajua vile alifanyia Yohana, Ayubu, sorry.
He stripped him of everything he had.
Alimpokonya kila kitu alichokuwa nacho.
He used to pray for his children and even to make a sacrifice for them.
Alikuwa anaombea watoto wake mpaka anawatolea sadaka.
He swept away all the children in one day.
Akawatoa watoto wote kwa siku moja.
He used to be known as the richest person.
Alikuwa anajulikana kama mtu tajiri kabisa.
And some of us put a lot of security in our bank account.
Na wengine wetu tunaweka hata ama ulinzi juu ya akaunti zetu za benki.
We think that money is the best defense that we have.
Tunafikiria kwamba pesa ndio kitu ya kutuzuia ambayo ni mzuri sana.
But for Job's case, he was the richest man in the world at that time.
Lakini kwa hii kesi ya Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tajiri sana katika dunia yote.
Yet everything was taken away in one day.
Lakini kila kitu ilichukuliwa kwa siku moja.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord makes sure that there's nothing you can hold on.
Bwana anahakikisha ya kwamba hakuna kitu ambao unaweza shikilia.
And even the person that were left in Job's life,
Na hata wale watu waliachwa katika maisha ya Ayubu,
one being his wife,
mmoja akiwa ni mke wake.
instead of encouraging him,
Kabla ya kuwamtia moyo
they were discouraging him.
walikuwa wanamshukisha moyo.
In fact, one time I was thinking,
Hata wakati mwingine nilikuwa nafikiria
the way you just meditate,
vile unavyoomba kwa kutafakari,
that if the devil was given permission to take away everything from Job,
hata kama shetani alipewa ruhusa ya kuchukua kila kitu kutoka kwa Ayubu,
why did he leave the wife?
ni kwa nini alimwacha mke wake?
Hello?
Halo.
See, he was taking the children and the money.
Alichukua watoto na pesa.
So he was not having any limitation of whom to take.
Kwa hivyo hakuwa na kuwekewa kikwazo ya yule atakayechukua.
Why did he leave the wife?
Ni kwa nini alimwacha mke? Alikuwa kitu kimoja.
Thank you, Pastor Zipporah.
Alikuwa kitu kimoja.
Yeah, you know, that came to me and even I laughed.
Wakati niliangalia nilicheka.
So it's like if you are advising Satan that time, if you are an advisor to Satan that time,
Kama wewe unaweza kuwa wewe ndio unapea wosia shetani hiyo wakati.
and you're asking him, hey, hello, where did you leave madam? Take also madam.
Ni kwa nini wewe ulimwacha huyu mwanamke, wewe mchukue?
And then he will tell you, my thoughts are bigger than your thoughts, are higher a bit.
Akwambie mawazo yake ni makuu kuliko mawazo yako.
That I know why I'm leaving her here.
Ninajua ni kwa nini namwacha pale.
Hello.
Hello.
Sometimes it's so ironic that you are in the Bible, but in a negative way. You are just being used to discourage the man of God.
Wakati mwingine uko pale katika Biblia, lakini kazi yako ni kumshusha moyo mtumishi wa Mungu.
I don't know whether she made it to heaven or may she made it or she did not make it.
Sijui kama aliweza kufika mbinguni ama aliendaje.
But it will be interesting to have a conversation with her. Why were you telling this man to curse God and die?
Ningetaka sana kuongea na yeye kuhusu kwa nini alikuwa anamwambia huyu mtu atusi Mungu.
But this is how life is.
Na hivi ndivyo maisha yalivyo.
When you are in the valley,
Wakati uko katika bonde, wale walio karibu nawe
those close to you, it is as if they are being used to discourage you.
ni kama wametumiwa kushusha moyo.
They are telling you this is a curse.
Wanakuambia hii ni laana.
These things are not normal.
Mambo si kawaida.
How can you lose your job?
Unawezaje kosa kazi yako?
How can you have all these problems
Unaweza kuwaje na hizi mashida zote
all at once?
kwa wakati moja?
Let me take you somewhere. You'll be prayed for.
Acha nikuchukue nikupeleke mahali ukaombewe.
Hallelujah.
Haleluya.
In the name of that I'm your friend, let me take you somewhere.
Kwa jina ya kwamba mimi ni rafiki yako, acha nikupeleke mahali.
And when you try to say that I'm holding on to God,
Na unaposema mimi namshikilia Mungu,
they tell you, hello, God left you long time.
wanakuambia hello, Mungu amekuacha kitambo.
And if you're not careful, you start even to doubt yourself.
Na kama wewe hauko mwangalifu, unaweza anza kuanza kujishuku.
Hallelujah.
Haleluya.
May you never put anything to be your security such that when it is taken away from you, you start doubting where is God in your life.
Naomba ya kwamba usiweke kitu chochote kikuwe kama kitu ya kukuzuia ama kitu cha kukulinda, wakati mmoja kitumiwe kinyume nawe kuhusu Mungu.
Because that is what will happen.
Maana hilo ndilo itakalofanyika.
What you love almost like God, you put in the same place, that thing will be taken from you.
Kile kitu ambacho unapenda sana kama Mungu ambacho kimewekwa mahali pale, kitakapochukuliwa kwako.
Because God wants you to have faith in Him alone.
Maana Mungu anataka ukuwe na imani kwake peke yake.
He doesn't want any idol in your life.
Hataki kukuwe na miungu mingine juu ya maisha yako.
He wants you to have your focus only on Him and His power alone.
Anataka ukamwangalie yeye na nguvu zake peke yake.
He wants you to come to the realization
Anataka ukaelewe ya kwamba
that Job had, that naked I came and naked I will go.
Ayubu akasema mimi nilikuja bila kitu na bure nitaenda tena.
That everything else is a distraction, is only God that matters.
Kila kitu kingine ambacho ni kitu cha kunizuia zuia, ni Mungu tu peke yake anajalisha.
Hello?
Hello?
If God is not all that matters,
Kama Mungu si yule tu anafaa peke yake,
this season will finish you.
haya majira yatakumaliza.
Because the losses of life will cripple your spirit.
Maana haya majira ya mwisho yatavunja moyo wako.
Because sometimes the wilderness is bearable for a while if it takes a short time.
Maana jangwa unaweza ivumilia kama itachukua muda kiasi,
But what if it delays?
lakini itakuwa aje wakati itakawia?
That it is during the wilderness and you are also having a waiting period.
Ni wakati wa jangwa na bado unangojea,
Things don't seem to be working.
mambo yanakaa kama yafanyi kazi,
And the promises of God,
na ahadi za Mungu
which He gave you in the mountaintop,
ambazo alikupa ukiwa pale katika mlima juu
are not materializing.
hazionekani kama zinafanya kazi.
Can you imagine the amount of ridicule and shame that Noah passed through?
Angalia vile
Mateso na kudhihakiwa na kejeli that Noah passed through.
mateso na fadhaa na kejeli ambayo Nuhu alipitia.
Talking about that it's going to rain.
Anaambia watu kutaenda kunyesha.
Rain had never rained in one time.
Hawajaiona hiyo mvua imenyesha wakati moja kama hiyo.
That I'm building this boat because there will be a flood.
Naenda kujenga hii safina maana kutakuwa na mvua nyingi, mafuriko.
I'm sure if I was his friend,
Hata mimi najua kama ningekuwa rafiki yake,
I could have said, let me believe this guy for a while. We see how whether maybe it will happen.
ningesema acha nimwamini kiasi tu nione kama hii kitu itafanyika.
And I'd go there and help him a bit with the boat.
Na ninaenda namsaidia kidogo kujenga ile safina.
But do you know it took 100 years for the ark to be complete?
Unajua kwamba ilichukua miaka 100 kuweza kumaliza ile safina.
So I would have helped him for 1 week.
Ningemsaidia kwa wiki moja tu.
Then after 1 week, I'll see this man is as if he's crazy.
Baada ya wiki moja nasema huyu mtu kichwa yake imeruka.
Because all the science is saying it doesn't rain, that dew, the water comes from down through dew.
Maana sayansi inasema ni kunyesha tu kutanyesha, lakini haiwezi toka chini.
It never used to rain that the rain is coming from above.
Haiwezi nyesha Inanyeshanga tu kutoka juu.
And even if it rains, what is this kind of rain that will swallow everything?
Na haiwezi kuwa ni mvua kama hii ambayo itameza kila kitu.
It is no wonder, it is no surprise to me
Hiyo si kitu ya kunishangaza
that Noah's church had only 8 members. His family alone.
Familia yake peke yake.
It was only him and his wife and his sons and their wives.
Alikuwa yeye peke yake, mke wake na watoto wake.
Those are the only people who went on the ark.
Hao ni watu ambao aliingia nao katika safina.
Because I think sometimes they had nowhere else to go. This is your father, what are you going to do?
Maana hao watu wangeenda mahali pengine, maana huyu ni baba yao, wataenda wapi?
And the wife, this is my husband, what shall I do now?
Na mke wake anasema huyu ni mume wangu, nitaenda wapi?
If he's crazy, he's not crazy, we shall have to follow him.
Hata kama kichwa yake imeruka ama haijaruka, lazima tumfuate.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about this time to die.
Tunaongelea kuhusu wakati wa kufa.
This is the time
Huu ni wakati.
when maybe, let me talk to the youth now.
Acha niongee na wanarika sasa.
You are a young girl, you are looking to be married, for someone to marry you.
Wewe ni msichana mdogo, unatafuta mtu wa kukuoa.
You are beautiful, you are serving, you are God-fearing.
Wewe ni mrembo, wewe ni Mungu, ni mtu ambaye unamwogopa Mungu.
But 20 comes and goes.
Lakini
20 goes, 25 goes.
miaka 20, miaka 25 inakuja inaenda.
30 passes.
Miaka 30 inapita.
Every time you are going to weddings of your friends,
Kila wakati unaenda kusherekea harusi za wenzako.
in your house you have so many dresses of their weddings.
Pale nyumbani kwako uko na nguo nyingi za harusi zao.
Even those that you witnessed to and they got saved, they are younger than you, they have already got married.
Hata wale ambao ulienda kuangalia harusi zao ama kushiriki, wote waliolewa wakiwa ndogo kuliko.
And of course you are invited there, you are a maid of honor.
Na wewe unakaribishwa pale kama wewe ndiye ambaye unatambulikana sana pale kama msichana.
When they throw that flower like that, you are the one who always catches it.
Wakati ile maua inarushwa hivi, wewe ndio unashika.
Yet there's no wedding that happens.
Lakini haijawahi fanyika.
Hello.
Hello.
The wilderness and the waiting.
Pale katika jangwa na kungojea.
Are you disciplined enough to wait upon this one?
Wewe uko na ile hali ya kuvumilia sana ukimngojea Mungu.
Can you give 100% during this season of waiting?
Unaweza peana 100% kungojea.
Can you trust God that this is the season that better days are coming?
Unaweza amini Mungu ya kwamba haya ni majira ni wakati ambao majira mazuri yanakuja.
Do you have the kind of faith that can stretch so much that during the darkness you see the light?
Uko na imani zaidi mpaka wakati wa giza unaweza vuta imani yako iweze kufikia katika mwangaza.
In Psalms 40.
Katika Zaburi 40.
Hello.
Hello.
Am I scaring you with this season?
Ninakutisha katika haya majira.
We want the church of God to be spiritually mature so that when these things happen,
Tunataka kanisa la Mungu ikuwe imekomaa katika kiroho, ndiposa mambo yatakayofanyika, maana yataenda kufanyika.
because they are going to happen, we should not be disappointed.
Tusikuwe tumevunjwa moyo.
We should just trust in the Lord no matter what.
Tumwamini Mungu hata iweje.
Psalms 40 verse number 1.
Katika Zaburi kifungu ni kile cha 40 mstari wa kwanza. Ni Biblia inasema
Let's give Pastor Becky to read for us. Pastor Becky, welcome. Psalms 40 verse number 1.
In Psalms chapter 40, verse 1, the Bible says, I waited patiently also out of an horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock, and established my goings. And he hath put a new song in my mouth, even praise unto our God. Many shall see it and
That's chapter number 3.
katika kitabu cha Kutoka kifungu ni kile cha 3.
He turned to the Israelites and he heard their cry.
Akawageukia wana wa Israeli na akasikia kilio chao.
That for 400 years they have been suffering in Egypt.
Baada ya miaka 400 walikuwa wanatesekea pale Misri.
They were calling out to him.
Walikuwa na mwita.
They were crying because of the conditions that they were passing through.
Walikuwa wanamlilia ni kwa ajili ya zile hali walikuwa wanapitia.
Yet when the appointed time of the Lord came,
Lakini mpaka ile wakati wa Mungu ulipofika,
he inclined himself to them and he heard their cry.
aliweza kusikiza kilio chao.
Hallelujah.
Haleluya.
Isn't our Lord wonderful?
Mungu si ni mwema?
That even though it takes time,
Hata kama inachukua muda,
there is the time that when he's going now to incline his ear unto you.
kuna wakati atangeuza masikio yake aweze kusikia.
And on top of all the prayers that you have made,
Na juu ya yale maombi yote uliyoomba,
on top of all the fastings,
juu ya ile kufunga ulifunga,
of all the givings that you have given,
ile kutoa umekuwa ukitoa,
he is going now to incline his ear at the appointed time
ataenda kuinamisha masikio yake kwa wakati unaofaa
and hear your cry.
na asikize kilio chako.
Hallelujah.
Haleluya.
So what happens when he hears your cry?
Inafanyika aje anaposikia kilio chako?
In verse number 2.
Katika mstari wa pili.
Verse
Bible says in verse 2, He brought me up also out of an horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock, and
2. Hallelujah.
Haleluya.
established my goings.
Thank you. Hallelujah.
Haleluya.
He is the one who brings you out of the bottomless pit.
Yeye ndiye anayekutoa katika shimo ambalo haina mwisho
There's something I want you to note. First of all, at his own appointed time.
kwa wakati wake unaofaa.
Second, he himself is the one to lift you out.
Ya pili, yeye ndiye peke ambaye anakuinua juu ama nje.
You cannot do anything to lift yourself out of that bottomless pit.
Hauwezi fanya chochote ukajiinua kutoka kwa hiyo shimo ambalo halina mwisho.
You cannot get yourself out of the miry clay.
Hauwezi jitoa katika ule udongo wa utelezi.
You cannot remove yourself from that mess.
Hauwezi jitoa katika hiyo hali.
It is only the Lord who will come through that mess and turn it to become a message.
Ni Bwana tu anaweza kukutoa katika hiyo hali na aifanye kukuwa neno.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not by your power.
Si kwa nguvu zako,
It is not by any effort that you've given.
si kwa ajili ya ile bidii umetia,
It is just by his own strength.
ni kwa sababu ya nguvu zake.
That is why he is the Almighty God.
Hiyo ndiyo maana yeye ndiye Mungu ambaye ni mkuu.
At his own time, he is going to break your season of wilderness.
Kwa wakati wake ataenda kuvunja majira ya kupitia katika jangwa.
That is why the Bible says that weeping may endure for a night,
Na hiyo ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba kilio kinaweza kaa usiku,
but joy will come in the morning.
lakini furaha yaja asubuhi.
He is the one to bring that joy in the morning.
Yeye ndiye atakayeleta hiyo furaha asubuhi.
He is the one who's going to wipe away your tears.
Yeye ndiye atakayepanguza machozi yako.
This is important because sometimes
Hii ni ya maana kwa sababu
we think that we can be able to pull ourselves out of the situation that we are in.
tunafikiria kwamba tunaweza jitoa katika ile hali tuliyo nayo.
We don't want to wait upon the Lord.
Hatutaki kumngojea Mungu.
And we try like Sarah tried
Tunajaribu kama vile Sarai alijaribu.
to come up with options.
Tukuje na kisababu.
That if he said that he will give us a son,
Anasema hata kama utatupa tu mwana.
God said that he will give us a son.
Mungu anasema atatupa mwana.
Maybe it was not through me.
Inaweza kuwa si mimi.
So let me give my maid servant.
Acha nikupatie kijakazi wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Human effort
Nguvu za mwanadamu
is insufficient to God.
haitoshi kwa Mungu.
And the way you think is not the way he thinks.
Na vile unavyofikiria sivyo Mungu anafikiria.
Sarah thought it was just about a son.
Wengine wale wanafikiria kwamba ni kuhusu tu mtoto.
But the Lord wanted the son through the woman of promise.
Lakini Mungu alikuwa anataka mwana kupitia kwa mke ambaye ni wa ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
How many times have you tried to lift yourself out of the pit
Ni nyakati ngapi ama ni wakati wa mara ngapi ambao umekuwa ukitaka kujiinua kutoka katika ile shimo
using your own human interventions?
ukitumia nguvu zako za kibinadamu?
Yet the more you try, the more you fail.
Vile unavyojaribu hivyo hivyo unaanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
It can never work if God is not there.
Haiwezi fanya kazi kama Mungu hayupo pale.
It can never be permanent if God is not there.
Haiwezi kuwa ya umilele kama Mungu hayupo.
I will give you a story as I conclude. It's not a story, it's real life.
Nataka nikakupea hadithi ninapomalizia.
And this happened in my family some time back.
Na hii ilifanyika katika familia yetu miaka iliyopita.
One of my grandmothers
Mmoja wa nyanya zangu
was married at a very young age
aliolewa akiwa msichana mdogo, akiwa kama mke wa pili.
as a second wife. And because I don't know if you're married at a young age, what happens that you don't conceive quickly. Sometimes there's a problem with conception.
Sijui kwa nini ukiolewa ukiwa mdogo unachukua wakati mwingi ndiposa uweze kupata mtoto.
So she delayed in conceiving.
Kwa hivyo alikaa sana bila kupata mtoto.
And they tried everything, every option. Nothing was working.
Wakajaribu kila kitu, hakuna kitu ilifanya kazi.
It became like a Hannah Peninnah situation.
Ikakuwa ni kama ile hali ya Penina na Hana.
The first wife was always mocking her,
Yule mke wa kwanza alikuwa anamtolea dhihaka,
telling my grandfather that this baby you married cannot even give a child.
akiambia babu yangu ya kwamba huyu mke uliyeoa hawezi leta mtoto kwa hii dunia, mfukuze.
Chase her away. And she came from a very poor background
Na alikuwa ametoka mahali ambapo hakuna pesa, yani ona ni maskini.
that she could not even imagine being chased away. Than being chased away, she could not endure that.
Alikuwa tu hata angefukuzwa angevumilia kule.
So she decided, in the wisdom of those days,
Kwa hivyo akaamua kwa kuelewa kwa ule wakati,
to seek help from a medicine man.
akaenda kutafuta msaada kwa hao waganga wa kienyeji.
And in the course of time,
Na wakati uliposonga
she got 3 sons. In fact, there were 4 following each other.
aliweza kupata wana wanne,
And she was so happy, of course.
na alikuwa na furaha sana. Unapoelewa, anaelewa ya kwamba sasa mimi ni mama,
Now I'm a mother. Little knowing that
lakini hakujua
you cannot assist God.
hauwezi msaidia Mungu.
Hello.
Halo,
That you cannot pull yourself from the pit unless he pulls you from the pit.
hauwezi jitoa katika shimo isipokuwa yeye akutoe.
Fast forward to almost 30 years later,
Baada ya miaka kama 30 hivi,
out of the 4 sons that she got,
wale wana wanne aliozaa,
3 died in a span of 4 years.
watatu wakafa kupitia kwa miaka 3.
Within a period of 4 years, we had buried the 3 sons.
Oh, miaka 4, watatu walikuwa wamezikwa.
Hello.
Hello.
So, if it is not from God, it will not last.
Kwa hivyo kama ingetoka kwa Mungu haiwezi kaa.
Nowadays, when I go there and I see those homes where my grandfathers, my uncles used to stay and they are no longer there,
Nikaanza kuangalia vile kwa baba yangu mahali walikuwa wanaishi,
and I have the backdrop of what happened.
wale wajomba zangu, nikaona wako pale na najua kile kilichofanyika.
I'm always tempted to love this God more.
Mimi nina guzwa sana kumpenda huyu Mungu zaidi.
Because if my grandmother was a bit patient and she got the children from God,
Maana kama mama nyanya yangu alikuwa amegojea sana mpaka akapata watoto,
maybe those uncles of mine would still be alive.
inawezekana au wengine wangekuwa hai.
But because of the shortcuts that we take,
Lakini ni kwa ajili ya zile njia ambazo ni ndogo ambazo tunachukua ama fupi,
which God is not part of.
ambazo Mungu hayupo ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So he is the one to lift you out of the miry pit, out of the bottomless pit,
Yeye ndiye ambaye anaweza kukutoa katika ile shimo ambayo ina mwisho,
out of the miry clay.
ambaye anakutoa katika udongo wa utelezi.
He is the one to set your feet upon the rock.
Yeye ndiye ambaye anasimamisha miguu yako juu ya mwamba.
Hallelujah.
Haleluya.
And when he does that,
Na wakati anapofanya hilo,
he gives you a song. He puts a song in your mouth.
anaweka wimbo ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
God is a God who likes to show off his power sometimes.
Mungu ni Mungu ambaye anataka kuonyesha nguvu zake nyakati zote.
When his time comes,
Wakati wake unapofika,
he wants to display his glory
anataka kuonyesha utukufu wake,
so that all may see.
ndiposa kila mmoja aweze kuona.
Those who mocked you in the times of the valley,
Wale ambao walikudhihaki wakati ulikuwa ukiwa katika bonde.
In Psalms 23, verse number 5.
Katika Zaburi 23 mstari wa 5.
He will set or he will prepare for you a table in the presence of your enemies.
Biblia inasema ya kwamba atatengeneza meza mbele ya adui zako.
Our God is not interested in you not having enemies.
Lakini yeye hayuko na ile kupendeza sana wewe ukiwa na maadui.
But he wants you to have those enemies
Lakini anataka ukuwe nao maadui.
so that when he displays his glory over you,
Ndiposa anapoonyesha utukufu wake juu yako,
when he puts this new song of praise in your mouth,
wakati anapopita, anapokupa wimbo huu wa sifa kwa mdomo wako,
that those same enemies,
au maadui wako wale,
those Sanballats
au akina Sanballat na Tobiases,
and Tobiases, who are saying that this wall, even a fox can put it down.
hao wanaosema huu ukuta lazima hata mbweha wanaweza angusha.
When they see that Nehemiah has completed building the walls around Jerusalem,
Wanapoona Yeremia ametengeneza ule, amemaliza kujenga ule ukuta,
they will have nothing else to say.
hawatakuwa na kitu cha kusema.
They will just glorify your God.
Wataanza kumtukuza Mungu wako.
They will just say that this is the God I want.
Anasema huyu ndiye Mungu ambaye ninaabudu.
Your God is the God who answers by fire.
Mungu wako ni Mungu ambaye anajibu kwa moto.
This is the God I need.
Huyu ndiye Mungu ambaye anahitaji.
Hello.
Haleluya.
Hello.
Haleluya.
Let's clap for Jesus. He's a wonderful God.
Tumpigie Yesu makofi.
Hallelujah. In fact, the Bible says in verse 3, the second part, many will see what he has done
Biblia inasema katika mstari wa 3 ya kwamba wengi watakuona
and be astounded.
na watashangaa.
In King James. Yes.
Part B, many shall see it and fear, and shall trust in the Lord.
Many shall see it and fear
Wengi wataona na kuogopa
and trust in who?
na watamwaminia Mungu.
Hello.
Amen.
Just the other day we were putting up a tent here.
Wakati mwingine hapo nyuma tulikuwa tunaweka tent hapa.
That every morning we have to rush and collect the tent, come and put it.
Tulikuwa tunakimbia, tunaenda tunachukua, tunakuja tunaiweka hema.
Me and Pastor Zipporah, we have to go for the instruments.
Mimi na mchungaji Zipora tunaendea vyombo.
But by the time even we set up the church, you are so sweaty, you are so tired.
Kabla hata hujatengeneza kanisa uweke vyombo, umechoka sana, umetoa jasho.
There are no tiles, we are stepping on the mud.
Hakukuwa na hata tiles. Tulikuwa tunatembelea katika mchanga, matope.
People are saying that this is a VCT, they don't understand.
Watu wengine walikuwa wanasema hapa ni mahali pa kupima ukimwi, hawaelewi.
I remember the day we put an iron structure and we cemented the floor.
Najua wakati tulipoweka kanyumba ama nyumba kidogo ambayo ni ya mabati na tukaweka,
We danced in the church. We were so happy.
tulicheza sana pale, tulikuwa na furaha sana.
We felt like now we have arrived.
Tukaona ya kwamba sisi tumefika.
Hallelujah.
Haleluya.
And we pulled down the iron structure.
Na
We pulled down the iron structure.
tukavunja, tukabomoa mabati.
Tukabomoa hiyo mabati. Many shall see.
Wengi wataona.
Many shall see you suffering in that tent.
Wengi watakuona. Ukipitia kuteseka,
Stepping on that mud, stepping on that mud.
ukikanyanga hayo matope,
And the same people will see you
na hao watu wale wale watakuona.
in the mega church that is coming. Hallelujah.
Ukienda katika ile kanisa mzuri ambayo inakuja,
Well, we'll be preaching here and there are people on the balcony there.
tutakuwa tunahubiri hapa na watu wako pale juu.
When there are people, hello, hello.
Wakati kuna watu,
The balcony is so full
wakati pale juu kumejaa kabisa,
that we have an overflow.
tunakuwa mpaka na zaidi ya
And I'm here saying, those in the overflow, may the Lord touch you. Those in the overflow. No, no, those who are in the...
wale wako pale juu, Mungu anguse.
Hallelujah.
Haleluya. Amen.
Those in the overflow.
Wale wako pale juu,
Seasons
nyakati
is 8 years down the line.
inakuwa ni miaka 8 chini, tunaendelea kumwaminia huyu Mungu.
We are still trusting upon this Lord. He's holding our hand as JCC.
Anatushikilia mkono kama wana wa JCC na anatupeleka katika safari.
And he's taking us on a journey. And he's saying, you have not yet seen me.
Na anasema hujaniona.
You have not yet seen me. You are yet to see me.
Hujaniona bado.
You are yet to know me.
Hujaniona. Utaniona tu.
You are yet to know who I am.
Wewe unajinijua bado.
I am Yahweh.
Mimi ni Yahweh.
I am the changer of change.
Yeye mimi ndiye ambaye anabadilisha umimi.
I am beyond time.
Yeye ndiye na
My ways are not your ways.
njia zangu si njia zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Just clap to this wonderful Lord.
Hebu mpigieni huyu Mungu makofi ambaye ni mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Just know that this year
Wewe jua mwaka huu
will not end with you where you are.
sisi
This year is not going to end with you where you are.
huu mwaka utaenda kuishia na mahali wewe ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
This year will end with you singing about joy and gladness.
Huu mwaka utaenda kuisha na wewe ukiimba na furaha na tabasamu,
For you, O Lord, for you, O Lord,
kwa sababu wewe Mungu
have made me glad by your work.
umenifanya mimi niwe na tabasamu kwa kazi yako.
2025 is ended with us saying, God, you have made us proud with your work.
Hey, katika Zaburi hiyo 92 mstari wa 4.
At the